Kuna baadhi ya watu bado wamekuwa na changamoto hususan Zanzibar kwa ajili ya kuweza kutuona kina mama wajane. Wanahisi kama ni aibu, wanahisi kama kero, na baadhi ya kina baba nao wamekuwa na hofu kisheria kwamba huko mbele labda watanyang'anywa nyumba.
Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wajane duniani, mkurugenzi wa taasisi ya kusaidia wajane Zanzibar ZAWIO, Tabia Makame amesema ndoa nyingi zinavunjika Zanzibar kutokana na baba mzazi au mlezi kuwa na tabia ya kubaka watoto wao na kupelekea kupeana talaka kiholela. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ukumbi wa Sanaa Raha Leo mjini Unguja. Amesema hakuna mwanamke yoyote ambaye atavumilia mwanawe kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kuendelea na ndoa yake, hivyo wazazi wa kiume wanahitajika kubadili tabia hiyo ili kuwa na familia iliyo bora.
Anapombaka mtoto wake mwanamke mwingine yoyote, sio mjane tu, hatodumu ndani ya ndoa. Ndio nikakwambieni kuna wimbi kubwa la baadhi ya wajane wameathirika kisaikolojia. Hayo ndiyo ambayo yanawaathiri kwa dhati kabisa katika nafsi zao. Na wengi wao sasa wanaona kwamba hawataki kuolewa kutokana na namna hii. Mjane ana watoto watano, wengine wanawake, wengine wanaume. Unamkuta mjane yule anakuambia mimi sitakwenda kuolewa, leo kabakwa huyu, kachezewa huyu, nikimpeleka kwa mume ambaye si baba, hana uchungu wa wanangu, ananimalizia. Kwa hiyo wanawake wengi wajane wanashindwa wakati mwingine, hata kama wanatamani waingie kwenye ndoa, hawana hamu hata hiyo ndoa yenyewe, kutokana na kunusuru na kuwalinda watoto na masuala mazima ya ukatili wa jinsia. Hizo ni kesi ambazo niko nazo nyingi sana, lakini tuwaombe sana wakina baba, hebu waseme na nafsi zao. Baadhi yenu wakina baba mtihani, mnawabaka watoto wadogo. Msiseme wa sisi tunafurahi ongezeko la wajane kuwa kubwa Zanzibar, hatufurahii. Lakini kuna utitiri mkubwa wa makosa, baadhi ya kina mama na kina baba ndo wamezidi zaidi baadhi yetu, baadhi yao. Baba anamkuta mwanae mwenyewe anambaka, utasababisha mama atoke ndani ya ndoa.
Aidha, Tabia ametoa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na taasisi mbalimbali zinazotoa msaada katika taasisi hiyo, na amekemea kwa baadhi ya jumuiya nyingine za wajane ambazo zinawasajili wajane kwa kutoza pesa kubwa, jambo ambalo linawaharibia taasisi yao.
Ndugu waandishi wa habari, taasisi hii toka kuanzishwa pale tarehe hii ambayo tumeitaja hapo nyuma mwaka 2019, kumekuwa kuna uanzishwaji mwingi wa taasisi kama hizi. Sisi hatukatai, fursa ipo, kila mmoja ana uwezo wa kuanzisha kitu kama hichi. Tukiongezeka inakuwa ni nzuri zaidi, lakini watu wafate utaratibu bila kuitumia Zawio kujipatia kipato na kutuletea matatizo katika jamii zetu. Hili linakuja kwamba baadhi ya taasisi ambazo zinasema zinashughulikia wajane zimekuwa zikisajili wajane kupitia pesa kubwa ambayo mjane hana uwezo wa kuweza kuitafuta kwa siku ama kwa mwezi, wakati hana mshahara wala ajira yoyote ambayo inamuingizia kipato.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Chama cha Wajane Tanzania, Rose Swarat, amesema elimu inahitajika kwa wanandoa kutokana na athari zinazopatikana na hasa wazazi wakipeana talaka, ikiwemo watoto kufanyiwa mambo ya udhalilishaji katika jamii na watoto kuathirika kisaikolojia.
Ndoa ni kama ibada. Tunapokwenda kwenye ibada kila Ijumaa kuna mambo tunakumbushwa ya kumfanyia Mwenyezi Mungu. Sasa ndoa, wanandoa nao wanapaswa wakumbushwe mara kwa mara kwamba ndoa ina faida hii na ina hasara hii. Nyie wawili mnaposhindwa kufocus kwenye ndoa, kuna athari mnazileta kwa watoto. Lakini pia maadhimisho haya ndiyo yanayotoa elimu kwamba watu wajue haya mambo wanayoyafanya sio sahihi. Ni ukweli kuna vifo, hatukatai, lakini wale ambao wanaachana wanawaingiza watoto kwenye uyatima ambao haustahili. Kwa maana mtoto anapobaki na mzazi mmoja, umemnyima fursa ya kuwa na mzazi mwingine, umemuingiza kwenye uyatima tayari. Kwa hiyo hayo hayakubaliki, na ni kwa sababu wanandoa wanajisahau. Ndoa mnapoanza mwanzoni inakuwa ni tamu. Kwa nini kunabadilika huko katikati? Nini kinatokea? Watu wakumbushwe Kwanza kabisa ni vizuri wanandoa wapate semina mara kwa mara, kwa maana kwamba taasisi peke yake haitaweza, kwenye dini wafanye hivyo na jamii wafanye hivyo na kitchen party wanafanya ndio, lakini waingie ndani kwamba mnaenda kwenye ndoa hii, raha ya mwanzoni mnayoiona ndani ya mwaka mmoja muiendeleze. Lakini pia mnapokaa kwenye ndoa mjue kwamba hawa watoto mnaowafikisha hapa walipofika bila ridhaa yao sio sahihi, kwa sababu ndoa ni makubaliano. Lakini ujue kwamba unapoingia kwenye ndoa kuna kifo pia.
Mwalimu wa ujasiriamali kutoka taasisi ya Tawia Tanzania, Sabrina Tenganamba, amewataka wajane kujitokeza katika jumuiya hiyo ambapo itaweza kuwasaidia kupata mafunzo mbalimbali ambayo yatawawezesha kukidhi maisha yao.
Wanawake kama hao ninawaambia kwamba wajitokeze, na hata kama yuko nyumbani ni mjane, hajitokeze sana kujiunga kwenye hii Zawio. Inaweza ikamsaidia sana kuliko kubaki kutegemea kupewa. Sasa hata kama yuko nyumbani, si kwa wajane tu, hata kwa wale ambao ni wamama ambao wamezoea kupewa. Yaani tunaishi na waume zetu, leo haupo au leo hayupo mme wako, wakati wowote anaweza akaondoka kutokana na mpango wa Mwenyezi Mungu, ukabaki mwenyewe. Ndipo hapo utakutana na changamoto kuanza upya. Ndio maana tunakutana na wajane wengi wanaume pressure, kwa sababu hajaanza kuzoea kutafuta pesa mapema akiwa mwenyewe, akiwa anamsaidia mme wake, hata kwa kuuza bagia amsaidie mme wake, ili kuzoea kwamba na yeye anachangia kitu kidogo kwenye familia.
Wakitoa shukrani kwa taasisi hiyo, baadhi ya wajane wameiomba serikali na taasisi mbalimbali kuwapatia mikopo ya riba nafuu ili kuendeleza biashara zao zitakazowakwamua kimaisha.
Changamoto zetu hasa zinazotukabili kwa sisi wajane. Mimi kwanza ni mjane ambaye nimefiwa na mume. Nina watoto ambao ninawashughulikia, kula, malazi, kusomesha, matibabu. Hizo ndio changamoto zangu. Lakini pia mimi mwenyewe nimejiteka kwenye mambo ya ujasiriamali. Natengeneza bidhaa za aina mbalimbali ili kujikimu kutokana na watoto wangu. Kutoka kuungana na taasisi hii ya wajane, changamoto tunazopata, tunapewa mafunzo. Changamoto. Faida kwanza, tunapewa mafunzo ya ujasiriamali wetu. Kama hapa tumealikwa leo, tumekuja hapa, vile vile ni faida kwa sababu tumepata kujitangaza pamoja na biashara zetu.
Vile vile kwa wadau, sio pale kama mtu ukiona ukija pale Zawio labda utapata pesa utapata nini, hapana. Ni kubwa kufanya kazi kwa bidii ili kuondokana na udumavu na vile vile kuondokana na utegemezi, kwa sababu jamii itakuwa we pia inakuhitaji na inataka mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo wito wangu, unapokuja pale unapata kunufaika mambo tofauti tofauti, na vile vile ukifika pale unaondokana na mambo ambayo yalikuwa hayana maana, kama vile labda mie mjane nitategemea wanaume labda, au nitategemea mambo yaliokuwa hayana maana. Lakini ukifika pale kwenye taasisi kwa kweli unaondokana na mambo yale kuwa hayana maana. Unakuwa mpambanaji wa kufanya kazi na kutoa jasho katika mwili wako, na vile vile kupata manusura mengi ya kifedha ya kinini katika kazi zetu zile za ujasiriamali. Tunajiwezesha kwa kweli, na nina matumaini makubwa mbele tunakokwenda, inshallah Mungu atatuwezesha, atatusaidia, tutakwenda mbele zaidi na mambo mazuri inshallah yapo. Na vile vile tunaishukuru Zawio wetu pamoja na mkurugenzi wetu na katibu wetu na sisi wenyewe, kwa kweli tuko vizuri sana.
Taasisi ya kusaidia wajane Zanzibar Zawio ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo ina wanachama 16,000 Unguja na Pemba na ina lengo la kuwasaidia wajane kupata mahitaji yao na kuwakwamua kiuchumi, ambapo maadhimisho ya siku ya wajane duniani ni tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu yenye kauli mbiu mapambano dhidi ya COVID-19, wajane washiriki kikamilifu, haki kwa wajane ni lazima. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kucomment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.